Simiana katika kaunti ya Marsabit zimetangaza kusameheana kama hatua ya kuziba uhasama ambao umesababisha vifo vya mamia ya watu huku wengine wengi wakiachwa bila makao. Hatua yao inafuatia misururu ya mikutano ya amani iliyoongozwa na maafisa wakuu wa usalama pamoja na wazee wa jamii kutoka Marsabit. Michael Kwena na taarifa hii kwa kina.
Wakizungumza eneo la North Horr wakati wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya amani, jamii za Dasa na Chinagabra zimekubaliana kwa kauli moja kushiriki meza ya mazungumzo kila kunapotokea malumbano yanayochangiwa na uhaba wa rasilimali ya mifugo. Naibu kamishna wa Marsabit ya Kati David Saruni amewataka wananchi kuwa macho na kuripoti visa vya uhalifu kati ya jamii zinazoishi jimboni humo.
Naomba ushirikiano wa karibu ili tuweze kushindana na wale wachache ambao wanapenda kuleta mfarakano kati ya jamii zote zinazoishi hapa.
Kwa mujibu wa Isako Jirma ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Caritas katika kaunti ya Marsabit, kuna haja ya wazee wa kijamii kuongoza mchakato wa amani, kukiwemo kushiriki mikutano ya namna ya kuwalisha mifugo katika sehemu mbalimbali.
Wazee wa amani wakuje, waende, watoke Ileret wakuje Northern, waseme ya kwamba sisi tuna nia ya kuleta mifugo yetu upande huu.
Baadhi ya wakazi waliohudhuria hafla hiyo wameapa kudumisha amani na kuishi kwa kuzingatia haki za wenzao wanaoishi katika mipaka yao. Wametaka sheria kuzingatiwa katika kusuluhisha migogoro inapotokea badala ya kutumia mtutu wa bunduki.
Nilisikia Gabra na Dasana walikosana juzi juzi, na leo tumeongea na kuhusu hiyo hiyo story na ile issue pia tumemaliza.
Yetu ulikuwa na shida mara mingi, lakini kwa sasa iko hali ya utulivu, kuna mapendano na watu wanakaa na amani.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya amani ni kuchukua hatua ya amani ili kuungana. Michael Kwena, TV47, kaunti ya Marsabit.
Bila shaka amani na idumu, si Marsabit pekee, kote nchini.